Yes, karibu wewe mdau wa Fresh TV Tanzania. Hii ni Fresh TV Tanzania. Kama hujapata nafasi ya kusubscribe, basi huu ndio muda sahihi kabisa wa kusubscribe na kuweza kupata yale yote ambayo yanaendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Kwa majina kamili naitwa Hassan Mwinyiheli, lakini kwa jina ambalo natambulika kwenye media ni Makaheli. Leo bwana, tupo kwenye uchambuzi wa video mbalimbali ambazo zimefanya vizuri na zimeweza kuingia trending namba 1 pale YouTube, na leo tuna video tatu. Huenda ukajiuliza ni video ya nani na nani imeingia kwenye uchambuzi wa Fresh TV. Basi baki na Fresh TV uweze kujua nyimbo gani imeweza kufanya vizuri pale YouTube na imeweza kuingia trending namba 1. Mimi nataka tuiangalie video ya Dulla Makabila ambayo imefanya vizuri kwa siku 9 mfululizo pale YouTube, imekaa trending namba 1. Ni video ambayo ina maudhui tofauti kabisa na video za Dulla ambazo tumezizoea. Hii video bana, nataka nikakuelezee, huenda umepata nafasi ya kuiangalia hujaielewa kiundani zaidi na nini ambacho ulikuwa unaweza kujiuliza kwenye director alichokifanya kwenye hii video. Basi baki na mimi niweze kukuchambulia video nzima ambayo imeshutiwa na director ambaye mara nyingi watu hawamuoni sana, lakini ana video nyingi sana. Si mwingine Majagi ndo amehusika kwenye video hii. Dulla Makabila, nyimbo inaitwa Tuzo. Kwa hiyo tukaiangalia kwenye uchambuzi wangu wa leo nini ambacho mimi naenda kuchambulia kuanzia moja mpaka final ya video kamili. Niko na director wangu ambaye amehusika vizuri sana siku ya leo kwenye kukuletea tukio hili, si mwingine anaitwa Wazi KD ambaye amefanya vizuri sana leo hii. Mimi nimeng'aa hapa ndani ya Fresh TV Tanzania. Tuangalie video tuichambue vizuri sasa ili tuweze kukupa labda. Kwanza inaanza nafungua video ameanza kufungua vizuri kabisa video, anamfuata Dulla kama anamkaribisha kwenye seti ya kwanza, na akiwa na waandishi wa habari wengi sana wa vyombo mbalimbali vya habari ambavyo walimfuata Dulla kwa ajili ya kumuuliza kwamba bwana, hii leo mbona kama kumekuwa kuna upokeo mkubwa kwako, lakini ndani hakuna watu. Dulla ameshangaa kwamba hakuna watu, basi twendeni, nyie si mpo, twende tukaangalie sasa nini ambacho Dulla alikuwa anakipresent. Lakini hapo hapo kwenye tukianza kwenye seti ya kwanza ambayo Dulla tunamuona amefuatwa na vyombo vya habari na kuulizwa kwamba bwana, leo ni tukio kubwa sana linaonekana linaenda kufanyika, lakini ndani hakuna watu. Kitu ambacho watu wengi walijiuliza, kwa nini walimuuliza ndani hakuna watu? Na siku ya tuzo, unajua kabisa siku ya tuzo kunakuwa na watu wengi kwa ajili ya kushuhudia, wasanii wengi ambao wamealikwa kwa ajili ya kwenda kuangalia nani atapata hiyo nominees na nani atakosa. Lakini Dulla aliuliza kwamba hakuna watu, basi nyie si mpo, twendeni basi mkajue nani amepata tuzo. Kwa hiyo watu walipoingia ndani kulikuwa na seti ya ndani sasa pale, nadhani tunaiona hapa seti ya ndani ambayo Dulla ameshafika, yuko na mwanadada pale pembeni, yeye ndo anagawa tuzo sasa Dulla, lakini yule mwanadada anampatia zile tuzo pale kama tunavyoona seti. Lakini Tembo tumeona amemeshelewa pale. Nadhani Tembo ni Harmonize ambaye watu wengi tunafahamu ni msanii ambaye amefanya vizuri na amefanya mengi sana makubwa kwenye industry. Harmonize tunajua kabisa ni tukizungumza wasanii ambao wameiweka pia game yetu ya muziki vizuri, tumpe nafasi yake, tumpe maua yake. Lakini tumeona katika seti hii waandishi wa habari pia wapo pale. Hapo nimpe hongera Majagi. Tumeona wale waandishi wa habari ambao Dulla aliambiwa kwamba nyinyi si mpo, basi twendeni basi tukaone nini ambacho leo naenda kukifanya. Kwa hiyo waandishi wa habari tumeona kwenye seti wanaonekana pale chini wakiendelea kushuti tukio ambalo Dulla alilifanya. Lakini hongera sana kwa watu ambao waliweza kuwa kwenye mawazo ya Dulla, kwa sababu hii video tukiangalia bajeti yake kama Dulla ametumia sana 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 sana, basi ni milioni kadhaa tu ambazo tunajua kabisa kwenye usumbufu wa watu kuwalipa wale watu ambao wanafika pale, madada wa makeup, Majagi mwenyewe, crew yake Dulla. Lakini ni video fulani iko simple sana, lakini inaeleza story nzima. Hii ndio tunaonyesha kabisa uasilia wa video na kitu unachokizungumza kiweze kuendana. Dulla alizungumza kwamba anaenda kutoa tuzo. Sasa wale wahusika ambao walikuwa wanatakiwa kuwapa tuzo ndani hawapo. Sasa yeye anaonyesha kwamba hii tuzo itamwendea mtu fulani, itamwendea mtu fulani, imewafikia kwenye njia ya nyimbo. So nimpe maua yake sana Dulla kwa hichi ambacho amekifanya ni kikubwa sana, video nzuri, ndio maana hata alivyotoa kutaka tu kuiachia audio, aliamua kuipeleka kama gift. Hii video imekuwa kubwa sana na ndio maana imekaa YouTube trending namba 1 kwa siku 9. Nikupe sana hongera Dulla, kazi nzuri sana. Lakini nimpe hongera pia Majagi na timu yake nzima kwa kitendo ambacho amekifanya, kwa sababu video imekuwa na uasilia mdogo wa budget, lakini imeeleza kila kitu, hata mtu ambaye hasikii, akiangalia kitu kinachoendelea anajua kwamba huyu anamaanisha nini, kwa sababu vitendo vinaonekana. Congratulations sana majaji. Pia idea ya maneno ambayo alikuwa anazungumza kwa wasanii ambao walikuwa wanapewa tuzo walikuwa wanaonekana kwenye zile paragraph ambazo zimeandikwa pale, kwenye viti nadhani vimebandikwa pale, pepa zile nyeupe. Kwa hiyo congratulations sana kwa majaji. Lakini pia timu ambayo ya waandishi wa habari ambao walikuwa wanaonekana wakifanya movement pale chini, walionekana wakikaa kwenye set vizuri kabisa, wanaonekana wakikaa kwenye set vizuri na wakifanya uasilia kama tendo linaendelea kufanyika pale kwenye ugawaji wa tuzo. Hii inakuonyesha nini wewe Mtanzania ambaye mara kadhaa umeziona video zenye bajeti kubwa na zilikuwa hazifanyi vizuri kwenye platform mbalimbali na hazifanyi vizuri kwenye uasilia wa kawaida mtaani na watu wengine wakizibeza, lakini zinaonekana zina bajeti kubwa, zingine zinaambiwa hadi zimeshutiwa milioni 500, wengine wanasema zimeshutiwa milioni 100, zingine milioni 30. Lakini pia nikipitia kwenye page ya Dulla, Dulla bana alipost na kumwambia Nandy, hii ilikuwa ni dongo la Nandy, japokuwa hakumention pale Nandy, lakini watu wengi walichukua hii kama imemwendea Nandy, kwamba Nandy alikuwa anajiuliza kwamba ndugu yangu, mbona kama hutaki kutoka hapo trending namba 1, unafanyaje fanyaje? Yaani kama Dulla alikuwa anataka, Nandy alikuwa anataka kuiba siri fulani kwa Dulla. Lakini Dulla akamwambia siwezi kukupa siri yangu, endelea kununua viewers. So watu wengi tumekuwa tukicompare hivi vitu na tukijiuliza maswali mengi kwamba kununua viewers inakuwaje, lakini Dulla alikuwa anatupa dongo tu la utani. So kama hujapata nafasi ya kupitia nyimbo ambayo imefanya vizuri kwenye upande wa Singeli na imeingizwa kwenye tuzo nominate, lakini mimi pia kwa upande wangu Dulla najua amefanya nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri kwenye upande wa Singeli, sio mtu ambaye anamdoubt sana, lakini pia hongera. Lakini kwenye hii nyimbo ya tuzo kwako nakupa hongera sana Dulla, hongera sana majaji, na pia crew nzima ya Dulla ambayo inamsimamia kwa kipindi hiki kwenye upande mzima wa promotion. Inaonekana kabisa promo imekuwa vizuri na video imekuwa bora sana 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 sana. So kama hujaipitia nenda pale YouTube kaiangalia. Kwa hiki ambacho tunachokuambia, uchambuzi wangu mfupi sana, mimi sitaki kuweka vitu vingi na kushambulia vitu ambavyo naviona. Video naangalia yenye ubora ambayo imefanya trending namba 1 pale YouTube. Wananiita Maka Teacher, nimehusika vizuri kabisa na D mwanangu amenishoot ambaye yuko behind the camera pale, lakini Fresh TV crew imehusika vizuri sana kukuletea hii update leo. Naamini utakuwa umepata vitu vingi vizuri sana. Utaiona hapo video itakuwa inapita kidogo ili uweze kuona kile ambacho nakuonyesha na ukiona kinatokea pale. Seti ya kwanza ni seti ya nzuri, naipenda sana. Video kutoka Ayo TV alionyesha seti nzuri na waandishi wa habari ambao wameapia pale, lakini seti nyingine ya ndani ukumbini ambapo Dulla anatoa tuzo. So kama hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi wa kusubscribe na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zile kwa wakati kabisa. Ukisikia zile kengele tu, basi unajua kabisa mzigo wa Fresh TV wamekudondoshea. Jina langu ni Maka Teacher, vizuri sana na timu yangu ya Fresh TV kukuletea uchambuzi huu wa video ya tuzo kutoka kwa Dulla Makabila, mzee wa